Haraka DART imewataka watumiaji wa barabara zilizojengwa ndani ya mfumo wa mabasi yaendayo haraka kufuata alama zilizopo barabarani ili kujiepusha na ajali, msongamano wa magari usio wa lazima. Pia ifuatayo ni taarifa kamili.
Akizungumza na waandishi wa habari juu ya maendeleo ya mradi huo, mkurugenzi wa uendeshaji na usimamizi wa miundombinu kutoka DART, Mhandisi John Shauri, amesema wananchi wanatakiwa kuwa waangalifu wawapo barabarani kwa kufuata alama zilizopo. Amesema ili kupunguza msongamano wa magari, madereva wanalazimika kufuata sheria za barabarani ili kuondokana na foleni zisizo za lazima.
Barabara ni likely kwamba msongamano utakuwa haupo. Tutumie barabara, tuihudumie barabara ili iweze kutuhudumia. Wameshajua namna gani ya kutumia. Na kwa mantikio basi ni kwamba wakati huu, wakati vituo vinaendelea kukamilishwa, tutapenda pia wananchi watusaidie kuhakikisha kwamba vinakuwa salama. Sasa hivi tunatoa ulinzi, lakini kuna maeneo ambayo tumeshaona kwamba watu wanaanza kuingilia na kuvunja, kuna mapipa, vipipa vile vya takataka na nini. Tunaomba wananchi basi watusaidie kuhakikisha kwamba huu mfumo ni mfumo wa umma.
Kwa upande wake, meneja usimamizi wa uendeshaji wa barabara DART Mhandisi Mohamed Kuganda amesema madereva wanatakiwa kufuata alama zilizopo hasa katika maeneo ya kugeuka maarufu kama U-turn, kwani wanachokifanya sasa ni makosa makubwa ikiwa alama zimeshawekwa.
Kwa wale ambao wanataka kupinda kulia, hapa hamna sehemu ya kupindia kulia, utasababisha ajali. Naenda kushoto, zunguka barabara hiyo, zunguka nyuma, tokezea pale kuna taa zinakuruhusu. Zile taa zikisha kuruhusu, unavuka barabara alafu ndio unafuata hiyo njia, unaenda ulikuwa unayataka.
Amesema matumizi ya barabara za mradi wa BRT umefuata matakwa ya watumiaji wote, hivyo watumiaji wametakiwa kutumia kulingana na alama zilizopo na kuwataka wafanyabiashara wanaofanya biashara zao ndani ya mradi waondoke mara moja ili kupisha utekelezaji wa mradi. Naye mfanyabiashara wa mitumba katika eneo la Urafiki Bwana Mbaraka Kondo amesema wao wapo tayari kuondoka kupisha mradi huo na kuiomba serikali kusimamia hilo zoezi ili kila mtu awepo katika eneo lake la biashara, kwani serikali imetumia pesa nyingi kufanikisha ujenzi wa barabara hiyo.
Hii swala ni la serikali, kwamba serikali leo ikiamua, si ndio, hizo sehemu za Manzese, Ubungo watu wasipange, umeshaona hiyo, watoto watarudi katika masoko na tutafanya biashara vizuri. Mbona mara kwanza tulikuwa tupangi China tulikuwa tunafanya biashara vizuri, lakini serikali na ukiangalia mambo sasa ya uchaguzi, kwa hiyo unakuta siasa imekuwa nyingi sana, kwa sababu gharama kubwa ya kutumia serikali kujenga hizi barabara. Sasa leo ukiangalia Manzese au Ubungo, sidhani kama kuna soko, watu wanapanga barabarani.
Aidha, DART inatoa mafunzo maalum kwa polisi juu ya uendeshaji wa mradi wa BRT katika kufuata sheria na alama zilizopo barabarani ili kufanya wepesi kwa wao kuwaongoza madereva kuzifata alama hizo. Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.
Asante.